Hapa najua kuna baadhi ya watu itawauma sana, lakini ni ukweli usiopunguka, ni ukweli usiopingika. Kuna baadhi ya watu mnakela sana, mnakuwa kelo. Eh? Hebu sasa jiulize, unapewa nafasi ya kuuliza swali, baadaye uniulize maswali ya kazi, uliza maswali yani wewe baada ya kuniuliza maswali unanipa maswali ya kazi. Sasa atakaye kufanyia hiyo kazi bure ni nani? Yaani mimi unirushie ramani nianze kuuliza eti samani, naomba kujua nyumba itatumia tofali ngapi? Kwa mimi nianze kazi zangu, nianze kufanya kazi ya kupigia mahesabu. Wakati hiyo ni kazi. Nafasi ya maswali ni maswali, ukitaka kunipa kazi, nipe kazi. Ndivyo inavyotakiwa. Sio unapiga picha nyumba unatumia ramani unasema itatumia bati ngapi? Nina kiwanja cha mita 40 kwa 50, kitatumia tofali ngapi kujenga fence? Hiyo ni kazi, hilo sio swali. Kwa hiyo inatakiwa muwe mnauliza maswali, msio mnauliza maswali ya kazi. Ukitaka kutoa kazi, tuzungumze maswala ya kazi, unipe kazi, ina maana kwamba utanilipa. Ila ukitaka kuniuliza swali, uliza swali ambalo nitakujibu hapo hapo. Yaani mimi ninavyoongea hivi, mimi sio calculator. Sawa? Mimi sio kompyuta. Ila ukumbuke calculator, kompyuta vyote huwa vinaongozwa na binadamu. Na ndio maana hata mimi nafanya kazi kwa kutumia kompyuta, kompyuta zinazitumia mimi, zinafanya kile ninachokitaka mimi. Kwa hiyo ukiniuliza mimi ramani yako hii utatumia tofali ngapi kujenga? Sasa mimi najua ukubwa wa ramani yako, na niache kazi nianze kupiga mahesabu? Maana ukisha niambia hapo mimi sina majibu kichwani. Mpaka nipitie ramani, nichukue vipimo, nifanye mahesabu ambayo ni kazi tayari itakiwa ifanyike masaa 3 hadi 4 na ikiwezekana hadi 5, inategemeana na aina ya ramani au aina ya jengo. Maana nyingine anaweza kufanya hata siku 2 3 kama za magorofa. Kwa hiyo nitakiwa vitu vingine muwe mnajifunza. Tunaposema kama una swali lolote uliza, uliza swali ambalo utajibiwa hapo hapo lenye msaada. Usiulize swali la kazi. Nakutana na wengi, mtu anapiga picha nyumba yake, nyumba kabisa, ananiuliza hii nyumba nataka kupiga plaster, itatumia mifuko mingapi ya simenti? Hivi kweli hata wewe mwenyewe piga mahesabu, fikiria kichwani mwako, yani kwenye hiki kichwa kwamba picha inaweza ikakupatia ukubwa wa vyumba, kwa hiyo vyumba vinakuwa kadhaa, vimenyoka au vimepinda. Maana vigezo vya kuangalia mifuko ya simenti inatumia mingapi ni vingi. Eh? Vinginevyo wala mtu nipe ramani nikupigie mahesabu, nitapigia endapo mahesabu yatatokea yameenda tofauti, labda kuta zako zitakuwa zimepinda. Lakini sasa wewe unaniuliza tu maswali ya ajabu ajabu kama hayo. Wakati mwingine nakuwa siwajibu kwa makusudi, mnaniona kama ninadharau, lakini mnakwepa mniulizi maswali bali mnaniuliza kazi. Sasa swala la kazi na swala la maswali ni vitu vile tofauti tofauti. Maana hayo maswali unayotakiwa niulizwe ni maswali ya papo hapo. Ukitaka kuniuliza swala la kazi, hilo tunazungumza tu kazi. Bwana, nifanyie mahesabu na ramani hii nataka kujua itatumia bati ngapi. Hapo utapata majibu. Lakini wewe kuniambia mimi nitaacha kazi yangu, maana mimi ni fundi kujenga. Muda mwingi nakuta nipo busy kujenga nani tofali huko, nije paving au nipo kwenye kuskimu kupigilia bati, naacha kazi na nipigia simu, unanianza kuniuliza hayo maswali. Eh? Bwana, nina nyumba yangu ina vyumba vya wastani kama futi 3 kwa futi, mita 3 kwa 3, vingine vina 5 kwa 7. Sasa samani, naomba kujua nataka kubandika tiles, nitatumia tiles ngapi? Box ngapi? Hiyo ni kazi. Ina maana mimi niache kazi nikae masaa mawili matatu kwa ajili ya kupiga mahesabu. Nijue kabisa kila chumba kimoja kitatumia pisi ngapi, nipate tofali idadi ya pisi za nyumba nzima, nibadilishe ile kutoka pisi kuwa aina ya boksi, nijue utatumia marumaru za ukubwa gani, za size ngapi. Hiyo ni kazi. Ukiambiwa uliza swali, ulize swali. Ukitaka kunipa kazi, nipe kazi. Kwa hayo mnyinyi mnaotumia mahesabu hayo, oh, naomba nipigie mahesabu hii nyumba utanijengea kwa shilingi ngapi na itatumia mawe kiasi gani kwenye msingi. Yaani mimi nipigie mahesabu, nikurushie idadi ya mawe trip zitakazotumika, afu kazi afanye mwingine. Mimi ndio nimefanya kazi bure. Hizo ndio hamtajibiwa siku zote. Yaani kila siku tu mtajikuta na unapewa tu sawa, alafu nakaa kimya. Ila vinginevyo lazima uhakikishe jambo la kufanya kazi, tunafanya kazi. Kama ni maswali ya papo kwa hapo utajibiwa papo kwa hapo. Hiyo lazima ulielewe. Hilo ndio kubwa kuliko vinginevyo. Bora kaa pembeni kidogo, endelea kufundishwa vile ninavyofundisha, utajua wewe mwenyewe namna ya kupiga mahesabu. Maana nafundisha hata kupiga mahesabu, utajua siku moja jinsi mahesabu yanavyopigwa. Kwa hiyo hapo mpaka hapo nadhani nimeeleweka, na hata wakati mwingine sitaulizwa tena masuala ya kazi kama hayo. Lazima tofautishe swali liwe swali na kazi nipe kazi nifanye. Tofauti napo haitawezekana. Hilo kweli kabisa, lazima ujue. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena katika video zaidi na zaidi. Shukrani.